Magari waweke magari parking, aambie Wakenya wasinunue petroli. Kama nataka kutoa kupunish William Ruto, hiyo ndio maandamano. Maandamano ya kuboycott. Tumechoka kumwaga damu barabara na hatupati faida. So kama wanataka kutuletea maandamano, mimi naambia Wakenya, siambii baba, naambia Wakenya kama tunataka kufanya kitu ambacho inaitwa revolution, tuwache kuenda barabara, tukome kununua petroli kwa wiki moja na magari ya Kenya yote ya umma isikimbie. William Ruto binafsi kama kijana huku siwezi support maandamano. Kuna two ways ya maandamano. Kuna maandamano moja nita support kama wanataka maandamano. The same same baba alituambia kwamba ana support mambo ya bipartisan. Si yeye alituambia? Mimi tunajua anapinga bipartisan ni only Eugene Wamalwa ndiye anapinga bipartisan na baba yangu Uhuru Kenyatta. Wao ndio wanapinga bipartisan. Lakini baba ana support bipartisan. So baba aje kutuambia kwamba ati yeye sasa atakuja kutuleta maandamano. Kama baba anataka kuleta maandamano hapa, si maandamano ya barabara. Aambie wenye magari waweke magari parking. Aambie Wakenya wasinunue petroli. Kama anataka kutoa kupunish William Ruto, hiyo ndio maandamano. Maandamano ya kuboycott. Tumechoka kumwaga damu barabara na hatupati faida. So kama wanataka kutuletea maandamano, mimi naambia Wakenya, siambii baba, naambia Wakenya kama tunataka kufanya kitu ambacho inaitwa revolution, tuwache kuenda barabara, tukome kununua petroli kwa wiki moja na magari ya Kenya yote ya umma isikimbie. William Ruto anatii. So mambo ya bipartisan baba anaunga mkono. Mimi najua kuna watu watatu wanapinga, watu wanne watu watatu wanapinga. Martha Karua, Eugene Wamalwa na my boss and my father Uhuru Kenyatta. So baba ache kutubeba mambo ya maandamano. Maandamano kwa nataka maandamano ya kwa boycott. Hiyo niko tayari. Thank you. Haya, asanteni sana Wakenya wenzangu. Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, spika la bunge la wananchi Kenya mzima. Na leo kawaida anajulikana kama mtetezi wa wanyonge na kijana Uhuru Kenyatta mtetezi ya Mount Kenya. Kuna kitu lazima tukubaliane sisi kama wa vijana, aswa vijana. Vijana inaanzia 18 years to 35 years. Hapo ndio nataka kuongelea ujana. Ya kwamba serikali ya babangu Uhuru Kenyatta hatukuwa na kumbafu na ujinga ambayo tunaona ni sahihi inafanyika ndani ya hii serikali ambayo yenye iko kwa mamlaka. Number one, nimeona leo hii ya kwamba mwaka jana, mwaka 2023 Disemba tarehe 31 tuliona vijana zaidi ya 500,000 imeshikwa na wamewekwa katika room yenye hatujui kwa nini wanashikwa pale. Na ana mambo hao vijana walipigia William Ruto kura na Mr. Gachagua kura tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2022. Hao vijana walipokuwa wanapigia serikali ya UDA kura, walikuwa wanaambia wao ni shujaa, wao watatengenezewa kazi, wao ndio watajenga taifa, wao ndio viongozi wa kesho. Imekuwaje hao vijana wanashikwa more than vijana 500 na wanarundikwa katika room yenye hatujui kwa nini wanawekwa pale vijana? Na hao ni vijana wa Central. Wakati wanadai haki yao wanaitwa Mungiki, lakini wakati wa kura iliyopita hawakuwa Mungiki. Kwani sasa ndio wakidai haki yao ndio wanajulikana wao ni Mungiki? Lazima tuambie ni ukweli kwamba wakina Ndindi Nyoro na Kimani Ichung'wah na Mr. Deputy Gachagua, Mr. Gachagua, ya kwamba lazima tuambie kwamba vijana kutoka Central sio Mungiki. Tunauliza kwamba wakidai haki yao wanaitwa Mungiki, lakini siku ambayo tulikuwa tunarauka asubuhi saa 11 hadi saa 11 jioni hatukuwa tunaitwa Mungiki. Kwa nini saa tunadai haki yetu ndio tunaitwa Central ya kwamba sisi vijana ni Mungiki? Tunaambia Mr. Kimani Ichung'wah, Mr. Ndindi Nyoro ya kwamba tutakubali kusurutishwa sisi kama sisi Mungiki. Central hakuna Mungiki na hapa Kenya hakuna Mungiki. Tunataka ajira. Ajira ambayo tunataka na ajira ambayo Uhuru Kenyatta aliweka na Kibicho na Joseph Kinyua ambaye anaitwa Kazi Mtaani. Ilikuwa imewekwa 10 billion. Hiyo 10 billion mmegawana ma girlfriend yenu na maboyfriend yenu na maboyking yenu. Sasa imefika mnatuita kwamba sisi Mungiki. Hakuna Mungiki. Central tunataka biashara yetu inawiri. Central tunataka biashara ya matatu tupate faida. Sie tunakuwa na matatu na hiyo matatu haina faida kwa sababu gani? Mnatuibia kwa petroli. Mnatuibia kwa Kenya Power. The same same huyu kijana ambaye anashutumu Uhuru Kenyatta, huyu Ndindi Nyoro. Huyu ndio muisi kubwa kwa Kenya Power. Ako na 45% kwa Kenya Power. Huyu ndio muisi. Serikali ya Uhuru Kenyatta babangu alipokuwa anatoka, ukinunua token ya 100 unapewa unit 6. Leo hii ukinunua token ya 100 unapewa unit 4. Alafu nakwambia kwamba sijui Uhuru Kenyatta ni mwizi. Mr. Kimani Ichung'wah, Mr. Ndindi Nyoro, Uhuru Kenyatta sio rika yenu na sio rika yenu. Mukome kabisa. Kama kuna government ambayo anatuibia wa Kenya ni hii government. Na nitawataja hao vijana ndio wanaiba. Au ukiangalia serikali ya Kenyatta Na ukikuja tena kwa serikali ya Moi, kuna wale viongozi wa kitambo walikuwa ndani ya Kikuyu ambao walikuwa ni waizi tena ni waporaji, ndio kina Ndindi Nyoro ndio Kimani Ichung'wah. Wakati wa Kikuyu wanasuffer, wao wanapiga makofi kwa sababu wanafanya biashara na William Ruto. Wakati wa Kikuyu biashara yao inaharibiwa Central, wao wanapiga makofi kwa sababu wanataka kutajirika. Mr. Ndindi Nyoro na Kimani Ichung'wah, hautakuwa unatumia mali ya Wakikuyu kutumia vibaya ili nyinyi mkuwe tajiri. Mahali imefika, enough is enough. Mujitayarishe kuua vijana hapa Kenya. Mjitayarishe kutupeleka kwa jela. Hautakuwa makati biashara yetu inaharibika, mnatuambia mambo ya housing, msijui mambo ya affordable house. Affordable house mnataka kuuza biashara ya Mkikuyu ya nyumba unataka kupeleka wapi? Kwa sababu mmeungana William Ruto, mjenge nyumba ndio nyinyi mkuwe ma landlord. Alafu ma landlord ambao wanatoka Central wataenda kupata pesa wapi? Lazima tuwaambie ni ukweli kwamba hii si serikali, hii ni kampuni ya wengine wa kutuibia. Kama Gachagua alisema ni kampuni, ni kampuni, tumekubali ni kampuni. Kwa sababu tunaona yale ambayo yanatendeka ni kampuni. Hakuna vijana tunapata faida. Alafu wanasimama wanatuambia kwamba affordable house wanajenga, ati vijana wameajiriwa. Mimi niko Nairobi tangu William Ruto akuwe president, hatujaona mahali ambapo vijana wamepewa kazi. Serikali ya Uhuru Kenyatta wakati wa COVID-19 tulikuwa na kazi mtaani. Watu walikuwa wanafanya kazi. Tangu hiyo Uhuru Kenyatta toke, tuambie vijana wangapi William Ruto ameajiri. Tuambie Central ni Ndindi Nyoro amepeleka nini Central? Tuambie Central hiyo Kimani Ichung'wah amepeleka nini? Tuambie hiyo Central ambao wanasema wamefanya kazi. Ni nini Gachagua amepeleka kama deputy president? Mahali imefika, mjipange kuua vijana hapa Kenya. Na mjipanga, kuna Mungiki, tunataka haki yetu. Mlituambia mnatupea 500 billion, iko wapi? Mwache kutubeba ufala. Hii Kenya ni yetu na hatuhami. Ulisema mambo ni matatu, Mr. Rais. Kuhama Kenya hatuhami. Ulisema utatupeleka mbinguni, tuko tayari kuenda mbinguni. Ukisema utatufunga, tuko tayari kufungwa hapa jela. Lakini hatuhami Kenya. Hii ya kwanza tunakataa, ya pili na ya tatu tunakubali. Kutuua tuko tayari kukufa kwende mbinguni. Ya pili, ya tatu ambayo unasema utatufunga, tuko tayari kufungwa. Hii Kenya ni yetu. Lazima serikali ya UDA wajue kwamba hii Kenya si ya mama ya mtu. Hii Kenya ni Kenya yetu. Kama ni ya mama yao pia ni ya mama yetu. Na kama ni ya baba yao pia ni ya baba yetu. Hii Kenya tutaishi jinsi tunataka. Mtu hawezi kutuambia ufala na biashara ya kila mtu anaharibika hapa Kenya. Sasa hii ukienda kwa biashara kuna mtu anakuambia sijui tumpee miaka ngapi. Miaka ngapi ya kutupora? Tembea hapa nje, maduka kubwa kubwa zimefungwa, biashara kubwa kubwa zimefungwa. Mambo ya rent wameongeza. Ukienda land rate ambapo mwenye nyumba landlord ameongeza msiku kulipa land rate. Hiyo pesa yote wanapeleka wapi? Alafu mtu anakuambia kwamba yu wanafanya kazi, yu wanajenga affordable house. Hii affordable house waende wajenge mbinguni. Hatutaki affordable house hapa. Tumekuwa na miaka 60 hapa Kenya. Tulikuwa tunaishi kwa nyumba ya watu ambao wamejenga kwa pesa yao na tunalipa rent. Si the first time tumekuwa na serikali, tumekuwa na serikali wa koloni, tumekuwa na serikali ya Kenyatta, tumekuwa na serikali ya Moi, tumekuwa na serikali ya Kibaki, tumekuwa na serikali ya babangu Uhuru Kenyatta, na zote tumeishi ndani. Kwani watu wako wanaishi kwa nyumba? Tulikuwa tunaishi kwa nyumba. Mimi siishi nyumba ya serikali, naishi nyumba ya mtu ambaye amejenga na pesa yake. Sasa ndio wanatuambia kwamba affordable house. Hatutaki. Wale madaktari wamesoma, wanaenda kutibu nyumba ama wanaenda kutibu mawe kwa kijenga? Mwache ufala bwana. Wale maengineer ambao wanaenda kufanya nini engineering? Ndugu yangu, ule rubani ambaye amehitimu pilot, anaenda kuendesha mawe, anaenda kuendesha chuma. Mwache ufala. Tunataka kazi, mubuni kazi, mwache kutarajia affordable house. Affordable house ndio wizi ya kimabavu. Hakuna mahali mtu ananiambia unanikata pesa yangu kilazima. Kwani nafanyia serikali? Na hii naomba Wakenya, hii mahali imefika hii mwaka 2024, tuambie William Ruto na serikali yake kwamba enough is enough. Na njia ni moja. Mgomo ni kitu rahisi ya. Tufanye mgomo ya kukosa kununua fuel, mgomo ya kukosa hizi magari zote weka kwa parking. Alafu William Ruto tuone mahali atatoa pesa. Within one week William Ruto atajua hii Kenya si yake. Within one week akina Kimani Ichung'wah na Ndindi Nyoro atajua Central si ya mama yao. Central ni ya kila mtu. So mtu aweze kutoka kwa kona tuambie kwamba Central sijui Central. Watu wa Central wanalia kwa serikali. Saa ya kugawa keki wanakaa kwa kona kukula pesa ya watu. Malandlord wanalia, wafanyabiashara wanalia, wenye matatu wanalia, wenye kampuni wanalia, wenye wameajiriwa wanalia. Lakini hautasikia politician akilia. Kwa sababu gani? Wao ndio wanatukula. Mahali imefika, Mr. William Ruto na serikali yako, kitu ambayo nataka affordable house, enda ujenge mbinguni. Hapa tutaki, ukijenga ujenge we mwenyewe. Wacha kukata pesa ya watu. Ni aibu. Angalia polisi. Polisi amekosa mshahara kamili, daktari amekosa mshahara, mwalimu amekosa mshahara, lakini huwezi kuniambia kwamba kama police station iko na shamba kubwa, kwa nini William Ruto angetupea example kama anataka kujengea watu nyumba, angejengea mapolisi wetu nyumba katika police station, kwa sababu kuna shamba kamili. Wajengee police station nyumba zote mzuri, tu confirm ya kwamba zile nyumba ya mabati ya round imeng'oleka na imebomolewa, na wamejengea askari nyumba kamili, ndio atupee example na affordable house. Wacha kutuambia affordable house na askari bado wanaishi katika nyumba ya mabati ya round.
Na wako na shamba. Si mjengee askari zote Kenya mzima hizo nyumba. Hizi kambi zote, hata ukienda hata kwa kambi ya wanajeshi bado wanaishi kwa nyumba ya mabati. Wajengee affordable house katika hizo nyumba ya serikali ya wanajeshi, ndio tu confirm ya kwamba unaweza fanya kazi. Ya mwisho, Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah, Uhuru Kenyatta sio rika yenu na sio rika ya baba yenu na sio rika ya familia yenu. You must respect my father Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta sio rika yenu. Ati mtu anasema kwamba Uhuru Kenyatta alitumia pesa ya umma kujenga barabara katika shamba lake. Ile Eastern Bypass ilijengwa na Kibaki na Raila Amolo Odinga, sio Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alikuwa anapanua ili kuwe two ways. Sijui kama huyu kijana ndiye alikuwa anasomea dirisha, anasomea. Ndugu yangu Ndindi Nyoro na Kimani Ichung'wah, sisi wa Kenya sio wajinga na sisi wakumbafu. Ile Eastern Bypass Uhuru Kenyatta alikuwa anapanua. Mwenye alileta hiyo Eastern Bypass ambaye alijenga ni former president hayati Mwai Kibaki na Raila Amolo Odinga. Wao ndio walifungua mambo naitwa nini Eastern Bypass. Haikukuwa shamba ya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta kwani amejenga nini? Amejenga hiyo shamba kwenda wapi? Hiyo barabara imejengwa kwenda Ruiru. Kwani Ruiru inaenda wapi? Sinaenda Kiambu County. Na Kiambu County iko wapi? Sikiwa Central. Kama unataka kujengwe Murang'a, tafuta mahali unaweza tafuta Eastern Bypass nyingine ya Murang'a ujenge na serikali yenu. Pia nyinyi pia kuna shamba. Jenga barabara kwa shamba yako. Wachana na Uhuru Kenyatta, sio rika yenu. Na ukome kujiita jina Uhuru Kenyatta kila ukuchao katika mdomo yako. Hata Uhuru Kenyatta ndiye anaonga majudges. Kwani Uhuru Kenyatta anaonga majudges, uko na evidence? Hii ni serikali imeanguka, unatutajia kwamba Uhuru Kenyatta anaonga majudges kufanya nini? Affordable house mulitumia backdoor kuleta hiyo kitu inaitwa affordable house, kukata pesa ya watu. Pili, mambo ya hizi financial bill pia mlitumia mlango ya nyuma kunyinyi kusurutisha magavana, kusurutisha mama judges, ndio mpate kufanya nini? Mpate kupata pesa ya financial bill ya kutuibia hapa. So wacha kutaja Uhuru Kenyatta. Hakuna mahali Uhuru Kenyatta inaingilia na mahali ujenzi wa nyumba. Hakuna mahali Uhuru Kenyatta inaingia na mambo ya maandamano. Hakuna mahali Uhuru Kenyatta anaingia na mambo ya gharama ya maisha. Hakuna mahali, kwani Uhuru Kenyatta ndiye amekwamisha pesa? Kama pesa mnaiba, hiyo mnajua. Pesa ambayo mnaweka na magirlfriend yenu mnajua. Pesa ambayo mnakula mnajua. Pesa nayo mnanunua mshipi ya kufunga kwa kiuno ya milioni 4, hiyo mnajua. Lakini pesa ya kutufanyia maendeleo hakuna. Mukome kutaja Uhuru Kenyatta nyinyi vijana wawili. Na kama mtaheshimu Uhuru Kenyatta Central, tutamlazimisha nyinyi kuheshimu Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta sio mama yenu na sio baba yenu. Mrespect Uhuru Kenyatta. Wewe umesikia William Ruto rais akitaja Uhuru Kenyatta? Usijiulize kwa nini William Ruto hajawahi taja Uhuru Kenyatta? Kwa nini nyinyi mnakosea Uhuru Kenyatta heshima? Uhuru Kenyatta sio rika yenu bwana. Kama rais ambaye anakaa ndiye hawezi taja Uhuru Kenyatta, lakini nyinyi watoto wadogo ndio mnafungua mdomo mkisema kwamba sijui Uhuru Kenyatta ana sponsor sijui Mungiki. Uhuru Kenyatta sijui ndiye ana sponsor cases kwa mahakama. Uhuru Kenyatta sijui ndiye alifanya nini. Mr. Ndindi Nyoro na Kimani Ichung'wah, ya kwamba serikali hii mumeshindwa kufanya kazi, ya kwamba nyinyi ndio mnaibia Wakikuyu, sio Uhuru Kenyatta. Sikuwahi ona siku moja tu Uhuru Kenyatta ameshika vijana wa Kikuyu. Leo hii vijana wengi wameshikwa Central Kenya. Nani wameshika? Si ni serikali yenu na William Ruto. The same same serikali ya Moi walikuwa wana deal na Wakikuyu vibaya. Wache kutubeba fala. The reality ambayo tunataka kukuambia Kimani Ichung'wah na Ndindi Nyoro ya kwamba Uhuru Kenyatta sio rika yenu. Mukome kutaja Uhuru Kenyatta. Kama unataka mchezo ya hiyo jina ya Uhuru Kenyatta sana, bibi yako ita jina Uhuru Kenyatta. Mwache kutaja Uhuru Kenyatta, sio mama yenu na sio baba yenu. Heshimuni Uhuru Kenyatta. Wewe unaona Uhuru Kenyatta ni kama dolia kuchezea bwana. Wewe unajua Uhuru Kenyatta ni nani? My friend, hii Kenya kama Uhuru Kenyatta bado anapumua, tutafanya jinsi tunataka hii Kenya. Mwache kutubeba ufala. Na title deed ya Kenya ni ya Kenyatta. So kama uko na uchungu unasema Uhuru Kenyatta aligrab. Wakati alikuwa na grab, baba yenu alikuwa wapi? Si baba yako pia alienda kugrab na yeye. Na utajua Uhuru Kenyatta aligrab shamba ya nani? Nani huyo Uhuru Kenyatta aligrab shamba yake? Nani Uhuru Kenyatta aliibia shamba hapa Kenya? Tutajie ni mtu fulani Uhuru Kenyatta aliibia shamba. Alafu mnatuambia Uhuru Kenyatta aligrab shamba ya nani? My friend, hii nyi vitu mnaona kule Kakamega tumeona mmebomoa manyumba kwa ajili ya affordable house. Sio ni hiyo ni ubomoaji. Uhuru Kenyatta alijenga hapa affordable house, hapa South C na hapa Ngara. Uliona Uhuru Kenyatta alihamisha nani? Hakuna. Lakini nyinyi mnahamisha watu usiku na mchana. Alafu unatuambia Uhuru Kenyatta aligrab shamba. Shamba ya nani? Ndugu yangu, kama Uhuru Kenyatta aligrab shamba ya mama yako, peleka Uhuru Kenyatta kotini. Mimi Uhuru Kenyatta hajagrab shamba ya mama yangu. So mwache kutubeba ufala. Uhuru Kenyatta kajarab shamba ya mama ya mtu hapa Kenya. Ile shamba yenye iko ni shamba ya Kenyatta. Na kama uko na shida ya shamba ya Kenyatta, enda kwa kaburi ya Kenyatta, uliza Kenyatta. Na kama uweze enda kwa kaburi ya Kenyatta, enda kwa koti uambie kwamba Kenyatta family walituibia shamba ama grab shamba ya mama yangu. Mwache kutubeba ufala. Hii jina ya Uhuru Kenyatta lazima ikome kwa jini, kwa mdomo ya Ndindi Nyoro. Na lazima ikome kwa jini, kwa mdomo ya Kimani Ichung'wah. Mwache kutubeba ujinga. Saa hii kila mtu anaumia. Wapi mahali Mkikuyu anafaidika? Wapi? Biashara gani Mkikuyu anafaidika?
Nyinyi ndio mmekuwa wasaliti ambao mnasaliti jamii yenu. Wewe mwana wa Kalenjin wana sasa wanapiga kidomo. Hata Oscar Sudi amekushinda mara milioni 1. Oscar Sudi ambao mnasema ati hajakanyaga darasa. Amekushinda wewe Kimani Ichung'wah, amekushinda wewe Ndindi Nyoro. Ametulia kwa sababu anajua ni nini anatafutia jamii yake. Lakini nyinyi mnakusomea watu. Nyinyi ndio mnasomea Uhuru Kenyatta. Kwa nini wakina Oscar Sudi si wasomee Moi? Moi pia ako na mashamba kubwa si Rift Valley. Kwa nini hawajawahi kumsomea? Kwa nini wajawahi kumuibia mali yake? Nyinyi ndio mnajifanya kierere. Uhuru Kenyatta tutamlinda na tuko tayari kupoteza maisha kulinda Uhuru Kenyatta. Mwache kutubeba fala. Na Mr. Rais Uhuru Kenyatta, wewe pia simama ngangari. Hao watoto watu wanataka kufundisha adabu kuishi hapa Kenya. Wache kutubeba fala. Kama wanaiba pesa waibe polepole. Siku yao itafika. Wache kukutaja jina yako. Uhuru Kenyatta si mwizi, na hiyo ndio tumesema mkome kutaja jina ya Uhuru Kenyatta. Asanteni sana na Mungu awabariki.